Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Tulipo huyo ni Man Ingwe ndani ya Jambo Kenya. Umesikia kibao UgaliSosa. Hiki ni kibao ambacho kilimfanya akatajika na kutambulika Kenya nzima. Na kuna wengi wamekuwa wakiuliza huyu Man Ingwe ako Kenya ama ako US? Amekuwa bishop ama amekuwa askofu? Ni mhubiri, ni mtumishi? Wajua majina siku nyingine hujui ni lipi ndio lipi. Wengine ni evangelist, wengine ni archbishop, wengine ni bishop mkuu na kadhalika. Lakini la kimsingi ni kwamba yuko hapa, atatueleza mengi siku hizi zote amekuwa wapi. Kuna vitu amekuwa akivitoa hapa kule hapa kule, lakini ukicheza yani UgaliSosa, kuna watoto pengine kama walizaliwa juzi ndio wajui UgaliSosa. Man Ingwe.
Cha ajabu ni kwamba mimi hukutana na watoto ambao hata hawajafikisha miaka 4, watoto wa miaka 2 3. Unasikia mtu anakuita UgaliSosa, unashindwa like uko serious?
Wewe ni UgaliSosa.
Ati, wewe ni UgaliSosa, wewe ni UgaliSosa. Sasa unashindwa mtoto alisikia UgaliSosa wapi? Lakini tunashukuru. Kwa ile list yako ulisahau kuna wengine wanaitwa Right Reverend. Eh?
Eh? Kuna Right Reverend
Oh yes.
Doctor, Professor, Bishop wote.
Si kama Right Honorable.
Sasa wewe ni kati ya haya yote tumesema.
na bado kuna musician tag iko pale.
Okay, acha siasa mingi, acha tufunike hii maneno. Mimi ni mchungaji.
Basi, yes.
Mimi ni mchungaji, nadhani hiyo inatosha. It's true I'm a duly consecrated bishop. Mimi nimewekewa wakfu kama askofu. Lakini hiyo sio muhimu sana. Cha muhimu tu ni
Ni muhimu kuongoza kondoo ni kazi ngumu.
nakubali.
Na ufike uitwe bishop uwekelewe mkono, it means kuna process. So nasikia tukisema hii Kenya kuna watu wanajiita doctor bishop, lakini mpaka wakasema muende theology msome Biblia kwanza ndio uitwe bishop.
Wanasema tu vizuri, wanasema tu vizuri. Naona unanirusha kwa debate ambayo sikuwa naitaka na sitaenda pale, lakini maybe jibu langu ndio hili.
Hapana.
Nataka nipeane a very objective response to that.
Yes.
Number one, kazi ya uchungaji ama ya uhubiri iko na maadili yake. Kwa hivyo kila mtu ambaye ako katika fani fulani ni vizuri na ni muhimu apate ile training. So hiyo ni side moja ya coin, okay? But on the other side of the coin utakuta kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya kazi katika taaluma mbalimbali, ili hali zile taaluma ambazo wanazifanya sio eti hiyo ndio walifanya kama training yao ya kwanza. You see, kama mimi training yangu ya kwanza katika chuo kikuu cha Kenyatta nilisomea biochemistry. Nilifanya BSc in biochemistry. Hiyo sio ambayo nina practice, na niliweza kupata kazi katika mashirika ya finance kama Faulu. Mimi nilifanya kazi na Faulu Kenya, na baadaye nikaajiriwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ambaye haina uhusiano na biochemistry ile, lakini kulikuwa na ile minimum qualification kwamba wewe ni graduate, uko na degree.
Namba.
Kwa hivyo mi nasema kwamba ni muhimu ya kwamba wahubiri wapate training of some sort ili kupolish huduma yao, but bora uko na a minimum training ya aina fulani. Mi naweza ongezea hiyo kama sosa ya kwamba hata serikali inapozingatia isiwe tu kwamba ni theolojia peke yake, bali kunaweza kuwa na mtu ambaye ako na basic training ambaye inamprepare kuweza kuhudumia the public.
Yes.
Maoni yangu tu.
Tumetoka huko mjadala huo. Sasa Man Ingwe, hebu tuambie tangu UgaliSosa, kwa sababu hiki ni kibao cha zamani sana.
Yes. Sana.
Kuna kazi zingine umefanya ukasikia zimefika UgaliSosa, hapo mahali UgaliSosa ilifika.
Hapo mahali UgaliSosa ilifika, wacha niseme ilikuwa na ndugu pacha. Ilikuwa na ndugu pacha anaitwa Wrong Number.
Wrong number.
Hii ni wrong number, siyo namba ya mbinguni. Lakini Bwana Yesu, wrong number hapo ni kwa Jehova Wanyonyi. Sasa kwa hivyo UgaliSosa naweza sema kwamba ilikuwa na ndugu yake pacha kwa jina la Wrong Number.
Eh.
Najua UgaliSosa bado, ilifika, ilitamba ikaenda mpaka juu ya mawingu, Mpaka ikaenda juu ya mawingu.
Aha.
Sijui kama Wrong Number iliifikia ama iliishinda, lakini najua kwamba alikuwa ni ndugu wa pacha.
Kwa hivyo wewe kama mwenye kuzitunga zote mbili hivyo, wajua kwamba kwa mfano usanii ni unaangalia yani mambo, matukio, wewe ukaketi tu yani ukakaa mahali.
Naam. Ndio.
Kuna wale walisema Man Ingwe ni Mluya bwana, lazima uimbe UgaliSosa. Wewe ulifikiriaje ndio kaanza sasa mambo ya UgaliSosa?
Yeah.
Kidogo tu.
Okay, utunzi wa nyimbo uko Uko na njia nyingi ambazo mtu anaweza kutumia kutunga nyimbo. Sasa mimi niko na njia mbili ambazo mimi hutunga nyimbo zangu. Mara ya kwanza ni kuwa wakati mwingine mimi hupata tu ile tunaita inspiration, eh? Napata inspiration fulani kuhusu message ama kuhusu wimbo ukiwa complete. Lakini kuna njia nyingine ambayo mimi hutumia kutunga nyimbo zangu ambapo ninahisi nataka kupasha ujumbe fulani. Lakini sasa naanza kujiuliza ni jambo lipi, ni kitu kipi ambacho kina relate na huu ujumbe wangu. Sasa mimi nilikuwa nahubiri kutoka Matthew 6:33. Na basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake na mengine yote mtaongezewa.
Naam. Utaongezewa, naam.
Sasa nikajiuliza ni kitu kipi ambacho ukipata cha kwanza unaweza ongezewa.
Kingine.
Oh.
Umejua vile Mkamba ananunua lori ama trailer afa anasema ongezewe gari ndogo kama discount. Sasa mimi nikafikiria hapo kwa UgaliSosa kwamba ukinunua ugali unaweza ukaitisha sosa.
Na huwezi pewa sosa kama huku.
Na uwezi ukapewa sosa kama hujanunua.
Haujanunua.
Na vivyo hivyo ndivyo nilivyowazia wakati nilikuwa natunga wimbo wa Hewa Safi.
Oh.
Okay.
Na sasa hilo swali lako ambalo unauliza ya kwamba ni wimbo gani ambao ulifikia UgaliSosa. Sasa Hewa Safi itachapa UgaliSosa.
Unajua si wewe kusema. Ni sisi. Hata ukitunga UgaliSosa najua huku jua tita. Wewe unasema kazi yangu ndio hiyo.
Itafika pale.
Ndio hiyo.
Hata mimi najua pengine ukiangalia budake Messi ajua hakujua ati huyu atakuwa star. Ni watu wanasemanga Messi ni mdeadly. Wewe ngoja tusikie kwanza hii Hewa Safi. Na umeanza Hewa Safi kabla tujafikia kwa Hewa Safi. Tuko tu kwa UgaliSosa. Alafu watu wasikie wrong number. Alafu sasa hiyo Hewa Safi ikiwachiliwa ndio tutajua kama itafika kwa UgaliSosa.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.